Nanga. Odi humu ndani.
Nini? Nini?
Ah.
Nini?
Afadhali nimekukuta mzee wangu. Shikamoo. Mbona unaniangalia kama hivyo mimi?
Wewe mimi umenikera wewe. Wewe nikwambie ukweli, wewe umenikera wewe.
Kipi?
Wewe kumjabisha mzee Madima? Wewe kumjabisha mzee Madima? Acheni mambo yenu ya kishenzi bwana hapa. Wewe unapoona watu wazima lazima ujiheshimu. Mpumbavu wewe. Wewe mpaka mimi nikasema yule si ndio yeye je yule? Unaanza kuwa na michezo ya kijinga jinga bwana.
Sasa si mambo ya kawaida tu.
Mambo ya kawaida vipi bwana? Wewe muone mtu mzima alivyofezeka pale. Alafu mbele za watu.
Sasa sikia, tuachane na hayo kwanza. Tuongee habari za hela. Mimi nimekuletea hela.
Wewe tena.
Vipi? Kile chumba bado kipo?
Kile kipo.
Kipo eh?
Kile kipo. Kile kipo na jana nimetoka kumtimua mtu hapa.
Kwa
Jana nimetoka kumtimua mtu, viko viwili.
vipo viwili.
Viwili.
Sasa mimi nataka nikuletee mpangaji.
Kodi miezi 6.
Sawa, hamna tatizo.
Kodi miezi 6.
Ndio.
Biashara kuletea wapuuzi hapa, mtu anakuja tena miezi 2 na mwezi mmoja. Wangejenga baba zao na mama zao. Hapa nataka miezi 6.
Mimi shai kufanya hayo mambo, hayo mambo ya ima bwana.
Mlete.
Sasa sisi.
Mlete. Ila sitaki masela. Msela simtaki.
Sasa
Ah, msela simtaki.
nisikie.
Lete mtu hapa mwenye familia yake, mtu mwenye stara zake, na watu wenye stara ni wale waliokuwa kwenye ndoa. Mlete mke na mume hapa. Hey. Ah, masela sitaki. Sio kijiweni hapa. Utakuja kuleta wavuta bangi wenzio. Sitaki masela.
Hapo unazingua sasa mzee Nanga.
Nini? Nini?
Hapo unazingua.
We kwa hiyo wewe akili zako zilivyokutuma hapa mimi kwangu kwa masela, si ndio?
Hamna, yule yupo vizuri.
Yupo vizuri kwenye nini? Kwenye nini? Nyumba sio kijiweni hapa. Hapa mimi nataka mtu mwenye heshima zake na adabu zake, ila umeme chap, usafi chap, unaletea msela hapa aje kunivutia sigara nyumbani kwangu.
Yaani nisikilize basi mzee Nanga. Yaani wewe hapo kuhusu masuala ya hela
Wewe utaniambia nini? Wewe una nyumba?
kila kitu anatoa.
Wewe una nyumba? Una nyumba hapa mjini? Wewe mpumbavu, una nyumba? Unajua uchungu wa nyumba?
Sawa.
Mshenzi nakwambia sitaki msela sasa nyumbani kwangu. Wewe utanipangiaje mimi sasa?
Anatoa hela afu kila kitu anafanya.
Wewe ndo unakaa wewe hapa, mimi ndo najua, mimi naishi nao. Mimi ndo najua. Najua ugumu wao, najua kero zao. Bana hapa mimi msela sitaki. Nikwambie kabisa msela sitaki, nataka mtu mwenye familia yake na sitaki mwenye watoto wadogo. Usije ukaletea mtu ana watoto akachorachora huku tangu utafikia ubao wa shule. Sitaki kabisa. Sasa mambo ya ajabu hapa.
Tatizo mzee Nanga naye mtata sana bwana.
Jenga yako. Bwana mdogo, jenga yako. Wewe unajua bei ya tofali? Unajua bei ya tofali? Jenga yako.
Hivyo tunanyimana riziki bwana.
Riziki angejenga babako ungepangisha wewe sasa kwenu. Babako akashindwa kujenga mjini hapo. Wewe mpumbavu nini? Hujui mimi nimejinyima vipi mpaka anakuja kujenga mjengo kama mwanaume mmoja tu hapa.
Sasa
Mwanaume mmoja. Wewe vipi bwana?
vyumba si vipo viwili mzee wangu?
Vya kwangu napangisha mimi ninavyotaka. Wewe unataka kuniletea masela, umesikia kijiweni hapa? Uletewa vuta bangi hapa? Wewe kama una mteja mwenye akili timamu, kodi miezi 6, lakini aje akiwa na adabu zake, sio msela. Nyumbani kwangu sipangishwi msela mimi.
Si ndo anaanza maisha, ataanzisha tu familia yake.
Maisha yaje kuanzia kwangu, si ndio manake? Kwamba mimi nafundisha shule hapa.
Da.
Wanaotaka kuanza maisha waje kwangu, si ndio?
Kwa chumba sipati.
Sio chumba upati, vipo ila sipangishi masela. Sipangishi masela. Hey, yote mambo nifikirie nini?
Fikiria bwana mzee Nanga.
Nifikirie nini? Angalia familia yako haina. Yote mambo ya kijinga jinga bwana.
Oa wewe.
Nini wewe?
Wewe unatamiusho kweli mwanangu.
Hapa sio sehemu ya kugombana. Hapa sio sehemu ya kugombana.
Oa wewe faza, mimi sijakufuata wewe.
Kagombaneni huko. Kagombaneni huko.
Oa wewe umeleta, wewe umemweka mgeni wako kule mlota na kusikilizia wewe au kama unaleta michango gani mzee?
Sisi ndo tuko na mzee hapa.
Ah, wewe nini bwana?
Kwa umekuja naye hapa?
Huyo hapa, oa wewe mtu wako huyo hapa bwana. Wewe nini?
Sasa mbona umeniacha muda mrefu kule?
Ndo nilikuwa naongea na mzee hapa. Sema hata hivyo twende huko chini.
Ila kusiwe mbali, yani nimeshachoka.
Hamna shida dadangu, wewe twende huko chini.
Jay. Jay, Jay. Njoo, njoo kijana, njoo.
Ngoja tu niende juu.
Njoo kwanza Jay, Jay. Njoo, umesikia?
Naenda kwa mzee Pongwa.
Njoo kwanza, njoo basi kwanza.
Basi vimeisha.
Njoo. Jay, usikatae wito, kataa maneno. Njoo mara moja. Wewe mtu njoo basi kijana wangu, njoo.
Wewe umesemaje?
Njoo kwanza, njoo.
Wewe naye bwana wewe.
Wewe msela ulomzungumzia ndio yule.
Wewe ndo yule.
Yule ndio msela mwenyewe.
Ndio.
Sasa mbona vyumba vipo? Vyumba vipo yani na vyumba vipo.
Wewe ulisemaje?
Vile viwili kwa bei ya kimoja.
Bei ya kimoja.
Vyote atumie, vyote atumie. Wewe unataka kumpe.
Kwa hiyo chumba napata.
Sio chumba, vyumba vyote viwili kwa bei ya kimoja anakaa. Msela yenyewe si yule. Sasa msela unataka umpeleke wapi yule? Mwache hapa hapa, mbona nyumba ya masela?
Naenda kwa mzee Pongo.
Ah, umesikia je, msela hapa anakaa?
Poa, mimi naenda chini huku.
Basi achukue nyumba nzima, mimi nilale sebleni.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.